Sheria ya Usalama Barabarani sura 168. Mheshimiwa Spika, napendekeza kufanya marekebisho kwenye Sheria ya Usalama Barabarani sura ya 168 kama ifuatavyo. Moja ni kuongeza muda wa leseni za udereva kutoka miaka 3 ya sasa hadi miaka 5. Mbili, kuongeza tozo ya leseni ya udereva kutoka shilingi 40,000 kwenda shilingi 70,000. Na tatu, kuongeza ada ya kadi ya usajili wa magari kutoka shilingi 10,000 hadi shilingi 50,000, pikipiki za matairi matatu kutoka shilingi 10,000 hadi shilingi 30,000 na pikipiki kutoka shilingi 10,000 hadi shilingi 20,000. Lengo la mapendekezo haya ni kupunguza gharama za kuchapisha leseni kwa kipindi cha miaka 3 kwa kuwa leseni hizo zinaweza kudumu zaidi ya miaka 5. Hatua hizi kwa pamoja zinatarajiwa kuongeza mapato ya serikali kwa kiasi cha shilingi milioni 18,147. Sheria ya forodha ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ya mwaka 2004. Mheshimiwa Spika, kikao cha mawaziri wa fedha wa Jumuiya ya Afrika Mashariki cha maandalizi ya bajeti, Pre-Budget Consultations of Ministers of Finance, kilichofanyika tarehe 3 Mei 2019 mjini Arusha kilipendekeza kufanya marekebisho ya viwango vya ushuru wa pamoja wa forodha, the East African Community Common External Tariff, na sheria ya forodha ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, the EAC Customs Management Act 2004, kwa mwaka wa fedha 2019-20. Mapendekezo haya yanalenga katika kuendeleza viwanda, kukuza ajira na kuboresha maisha ya wananchi katika nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mheshimiwa Spika, mapendekezo ya mawaziri wa fedha ya kufanya marekebisho kwenye viwango vya pamoja vya ushuru wa forodha yanahusisha hatua mpya na zinazoendelea ambazo zimekuwa zikitekelezwa mwaka 2018-19. Mapendekezo ya hatua mpya za viwango vya ushuru wa forodha ni kama ifuatavyo. A, kupunguza ushuru wa forodha kutoka asilimia 10 hadi asilimia 0 kwenye malighafi ya kutengeneza taulo za watoto, baby diapers, zinazotengenezwa hapa nchini kwa mwaka mmoja. Aidha, watakaonufaika na punguzo hili ni viwanda vinavyozalisha bidhaa hizo hapa Tanzania, na utaratibu utakaotumika katika kuagiza malighafi hizo ni ule wa kuwapa unafuu wa ushuru wa forodha, yani duty remission. Aidha, serikali itaendelea kutoza ushuru wa forodha wa asilimia 25 kwa taulo za watoto za kutoka nje ya nchi. Hatua hii inatarajiwa kutoa unafuu wa gharama za uzalishaji, ajira na mapato ya serikali. Aidha, ni matarajio ya serikali kuwa viwanda vinavyonufaika na msamaha huu wa ushuru wa forodha vitazalisha bidhaa hizi muhimu kwa afya ya watoto na kuziuza kwa bei nafuu ili Watanzania wengi waweze kuzinunua. B, kupunguza ushuru wa forodha kutoka kiwango cha asilimia 25 hadi asilimia 0 kwa mwaka mmoja kwenye vifaa vinavyotumika katika kukata, kung'arisha na kuongeza thamani ya madini ya vito. Hatua hii itawanufaisha wanaofanya shughuli hizo na utaratibu wa duty remission ndio utatumika katika kuagiza vifaa hivyo. Lengo la hatua hii ni kutoa unafuu wa gharama na kuhamasisha ukataji na usafishaji wa madini hayo hapa nchini na hivyo kuongeza thamani yake kabla ya kuuzwa. Aidha, hatua hii itaongeza mapato ya serikali na ajira.